Mwenyeji, manake mwenyeji ni sisi tunaokuja kukabidhi na mgeni ni huyu anayepokea, yaani parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu na parokia ya Petro na Paulo Mitume. Tutaomba viongozi wa kamati tendaji wote waje hapa karibu, ndio maana tumeomba nafasi ili tunapoalika tusichukue muda mrefu. Kamati tendaji pamoja na viongozi wa ngazi ya parokia, vyama vya kitume waliopo WAWATA, UWAKA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu, tutafanya hivyo vinne kama wapo. Baada ya hapo tutaelezana utaratibu hapa wa kupokea. Tukishamaliza tutawakaribisha makleli wao wajitambulishe, baada ya sisi wajitambulishe, halafu baada ya hapo wataendelea na ibada yenyewe ya kukabidhi, wakati sisi tulisha tambulishana na tumeshawakaribisha wale wa Petro Mtume kupokea msalaba, halafu ibada itafuata. Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Karibu kamati tendaji. Naomba nichukue nafasi hii kuanza kutambulisha wale ambao tunakabidhi. Awali ya yote, Mungu amekuwa mwema katika wiki mbili ambapo tuliweza kupokea msalaba kutoka parokia jirani ya Josephine Bakhita, tukapokea na sisi tumekaa nao kwa muda wa wiki mbili. Yapo mengi ambapo hatuwezi kuyazungumza hapa tuliyoyafanya, kwa sababu tumeenda kwa kadri ya utaratibu wetu, na wao hata walipotukabidhi walieleza utaratibu waliofuata. Naamini tunaowakabidhi na wao mna utaratibu mlioupanga. Kwa hivyo sisi kama kamati tendaji tunaomba tujitambulishe kama ifuatavyo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Levina Damasi Nyambo, ni mtunza hazina wa parokia teule ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Tungi.
Jamani, makofi kwake.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Gilbert Robert, katibu msaidizi halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Teresia Tungi.
Amina. Na mimi kwa majina ni Sixbert Kizeba, ni katibu halmashauri walei parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Tungi. Nikaribishe viongozi wa UWAKA. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Mimi kwa majina anaitwa Steven Lazaro Sora, ni mwenyekiti wa UWAKA katika parokia yetu teule ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu WAWATA.
Tumaini letu.
Tumaini letu Kwa majina naitwa Antonia Lazaro, ni mwenyekiti wa Mtakatifu Teresia Tungi.
Kristo.
Karibuni sana.
Karibu VIWAWA.
Akamkazia macho. Kwa majina naitwa Evodia, katibu wa VIWAWA parokia Teresia Mtoto Yesu Tungi. Asanteni.
Waliofika ni hao. Basi nichukue nafasi hii karibisha kwa ajili ya utambulisho viongozi wa kamati tendaji parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo Mitume. Karibu kamati tendaji waliopo. Hata sisi wengine wana udhuru hawapo.
Mahujaji
katika matumaini.
Katika matumaini.
Mahujaji.
Naitwa Claudia Chale, ni makamu mwenyekiti parokia Watakatifu Petro na Paulo Mitume.
Mahujaji
katika matumaini.
Katika matumaini. Ninaitwa Edwin Kilave, ni katibu mtendaji wa parokia Petro na Paulo.
Amina.
Mahujaji
katika.
Tumsifu
Yesu Kristo.
Milele amina.
Makamu mwenyekiti wangu wa UWAKA yupo, kwa hiyo kwa niaba mimi kwa jina Atanasi Kisinda, msaidizi wa mwenyekiti UWAKA parokia Petro na Paulo.
Mimi naitwa ndugu Mark Begaya Mfransisko Mkapuchini, kama mhudumu wa Tungi. Karibuni sana.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Gervas Teti, padri Mkatoliki wa Jimbo Katoliki Morogoro. Sasa hivi nahudumu katika sekondari ya Padre Pio, na napopata nafasi kama hii naungana na Petro na Paulo parokia yetu. Shalom.
Jubilei 2025
Mahujaji katika matumaini.
Katika matumaini.
Mahujaji.
Naitwa Padri Joseph Minja, mwana wa Yohane Bosco, ni baba mlezi katika nyumba ya malezi wa Novice, na nipo chini ya parokia ya Watakatifu Petro na Paulo. Mahujaji
katika matumaini.
Katika matumaini.
Mahujaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mahujaji
katika matumaini.
Naitwa Padre Deodatus Mteme, paroko wa parokia Takatifu Petro Paulo Mitume Kionda. Tunashukuru sana kukabidhi msalaba siku ya leo.
Tulie kwa sala.
Tutulie kwa ajili ya sala ya matembezi ya msalaba mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Yesu uliyetukomboa kwa ishara hii kuu ya msalaba, tunakuabudu, tunakushukuru kwa zawadi ya upendo wako kwetu. Kwa mateso, kifo na ufufuko wako umetuletea wokovu. Kwa fumbo la msalaba wako umetufundisha kuwa ili tuwe wafuasi waaminifu kwako, yatubidi tujikane wenyewe, tujitwike misalaba yetu na kukufuata daima. Na ukatufundisha kuwa asiyechukua msalaba wake na kukufuata hakustahili. Tunakuomba e Yesu, utujalie neema ya kupokea na kustahimili mahangaiko, shida na changamoto za maisha. Tubebe misalaba yetu pamoja nawe. Tunajinyenyekesha chini ya msalaba wako mkuu, tukiziombea familia zetu, kwa namna pekee familia hii tuliyoitembelea kwa msalaba wako mtakatifu. Neema na baraka zako ziwashukie kwa wale wote wanaohitaji kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako takatifu. Kwa kuwa uponyaji wetu unapatikana katika msalaba, kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani ili kuleta uponyaji kwa wale waliong'atwa na nyoka. Vivyo hivyo nawe uliinuliwa ili kutuondoa kutoka utumwa wa dhambi. Utusaidie kila siku ili tuachane na dhambi, tuache maisha ya giza na kufanya daima matendo ya mwanga. E Yesu, tunayo misalaba yetu: joto, baridi, mvua, majirani zetu, familia zetu, shida, kazi zetu na wajibu wetu kwa Mungu na kwa umma na kwa kanisa. Utufanye tukuone wewe katika wale wanaoshiriki msalaba wako kupitia misiba, magonjwa, matatizo kama hayo. Daima tuwe na upendo kwako na kwa jirani zetu, tukifuata upendo wako uliotuonyesha hata kwa watesi wako. Jinsi msalaba ulivyo shule ya maisha, maneno yako saba uliyotaja msalabani yatufundishe moyo wa msamaha, kuwa na kiu ya ukombozi wa ulimwengu, kumheshimu Bikira Maria, kujitayarisha kwa ajili ya maisha ya milele na kumaliza kazi yote ya ukombozi. Tunakuomba daima tudumu na mama yetu Bikira Maria ambaye ulimkabidhi awe mama yetu pia, awe mama yetu daima. Daima utuongoze na ishara hii Shughuli zetu zianze na wewe, ziendelezwe na wewe na zikamilike katika wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Msalaba mtakatifu wa Yesu. Msalaba mtakatifu wa Yesu. Msalaba mtakatifu wa Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Maandamano mema.
Amina.
Asanteni sana. Asanteni sana. Karibu.
Tuende labda.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Kila la heri.
Wanakwaya ni wanakwaya.